Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu wa Bwana wetu Yesu Kristo 2025. Mambo 10 kutoka kwa mama mwenye chupa ya mafuta na mtumishi wa Mungu Elisha ya kutusaidia kujifunza kiroho, kiuchumi, ili tuwe na mafanikio ya kiuchumi kupitia kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tafadhali fuatilia vipindi vilivyopita, kuna mambo mengi ambayo tumejifunza. Usiache kushare, kusubscribe na kuweka comments. Kama kuna swali unataka kuuliza, weka comments hapo nasi tutakujibu swali lako. Fanya uinjilisti wa mtandao kwa kushare vipindi hivi na kuambia wengine waweze kusikiliza na kujifunza maarifa haya ambayo Mungu ameturuhusu tujifunze mwaka huu wa 2025 kila siku saa 12 asubuhi. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, mstari inayotuongoza kwenye mambo haya 10 tunayoyaangalia kujifunza kiroho, kiuchumi kupitia mama mjane mwenye chupa ya mafuta na mtumishi wa Mungu Elisha. Na mstari wa kwanza inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, naye yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tayari tumeona mambo matano ambayo tunajifunza kutokana na hii habari, na nikukumbushe kwamba jambo la kwanza tuliona, japokuwa huyu baba alikuwa mcha Mungu kwa maneno ya mkewe, kwa ushuhuda wa Elisha, bado alikuwa na hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo unahitaji kufanikiwa rohoni na kufanikiwa mwilini sawa na unavyofanikiwa rohoni. Mafanikio ya rohoni yanakuja kwanza, maana yake agano la wokovu lije kwanza. Baada ya hapo, pambana kufanikiwa mwilini, ni vita kamili, unahitaji kuishinda. Jambo la pili ambalo tuliangalia na tukajifunza ni kwamba kufanikiwa kiuchumi usikufanye kuwa kwako binafsi. Uelewe pia kutokufanikiwa kiuchumi usifanye kuwa kwako binafsi. Mafanikio au kutokufanikiwa kiuchumi sio ya kwako peke yako, ni ya kwako, ya familia yako. Unaona, huyu baba kwa kutofanikiwa kiuchumi, kutokuwa na utoshelevu, aliacha matatizo kwa mkewe, kwa watoto wake, kwa mwili wa Kristo kanisa. Manabii wangedharaulika kwa sababu wameacha deni. Fanikiwa kiuchumi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa, na hilo ni jambo la msingi. Jambo la tatu, tafuta suluhisho sahihi kwa watu ambao ni sahihi. Usitafute suluhisho kwa watu ambao sio wa imani moja na wewe. Haimaanishi ujitenge kabisa na watu wasio imani moja na wewe, lakini Mungu akusaidie kama unatafuta kwao, uwe na uwezo wa kuchambua na msuri wa kuweza kubaki na imani yako na kukataa yale yote ambayo sio ya Mungu wako. Na nataka nikuhakikishie, watu wachache sana wa namna hiyo wataendelea kushirikiana na wewe. Watu wangependa wakikupa ushauri uende pia kwa Mungu wao. Kwa hiyo tafuta watu waliofanikiwa kiuchumi, kiroho, kwa imani yako ya Mungu wako, wakupe ushauri wa kiroho wa kiuchumi kuliko kutegemea watu wenye imani nyingine. Ni jambo la msingi sana. Na kumbuka, hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakuwepo, na itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na upate hasara ya nafsi yako, ya roho yako? Hakikisha unabaki na imani yako kwa kutafuta ushauri kwa watu ambao ni sahihi. Jambo la nne tuliloangalia, ingawa huyu baba, huyu mama alikuwa amezidiwa na madeni ambayo mumewe aliacha, alikuwa na vitu vya kuanzia, alikuwa na mtaji wa kuanzia. Nikakwambia kila mtu ana jambo ambalo Mungu amempa kwenye maisha yake la kumsaidia kufanikiwa kiuchumi. Hata yule asiye na kitu, kile alicho nacho atanyang'anywa. Maandiko yanasema, tafuta ulicho nacho ni kipi, hata pale unapojiona kwamba hauna kitu, kipo. Uko mtaji, kiko kipawa, iko karama, liko wazo Mungu ameweka ndani yako. Anza nalo likusaidie kufanikiwa kiuchumi. Kwambia mama, haraka haraka ulikuwa unaona na mambo matano. Alikuwa na chupa ya mafuta, japo mwanzoni aliona hana kitu. Alikuwa na watoto wawili, alimsaidia kumimina mafuta na kuyauza. Alikuwa na mtumishi wa Mungu Elisha kwa neno la kinabii. Alikuwa na majirani wana vyombo vitupu ambavyo alivihitaji na walikuwa tayari kumpa vile vyombo. Alikuwa na nyumba kubwa, iliweza kuchukua vile vyombo vyote na nafasi ikabaki. Wewe una nini? Angalia ulicho nacho, anza nacho, kikusaidia kufanikiwa kiuchumi. Na jana nilikwambia jambo la tano, chagua kujibu maswali sahihi. Wakati mwingine maswali mepesi yanapelekea kwenye matokeo mepesi, maswali magumu yanapelekea kwenye matokeo magumu au mazuri na makubwa. Huyu mama aliulizwa maswali mawili, unataka nikufanyie nini? Swali kila mtu pengine angekimbilia kujibu, nipe mtaji, nichangishe, nipate fedha ya kulipa madeni. Angechagua kujibu swali jepesi. Lakini Elisha akamwambia, niambie una kitu gani nyumbani? Swali gumu. Lilimhitaji kutafakari, lilimhitaji kuangalia nyumbani ana nini. Na mama wakati anajibu kwanza akaona sina kitu, baadaye akakumbuka na chupa ya mafuta. Alipojibu ana chupa ya mafuta, maana yake alijua ana kitu, na mtumishi wa Mungu akajua kila mwenye kitu ataongezewa, kile alichonacho anaongezewa. Akampa neno la kinabii kutokana na kile alichonacho na akawa amefanikiwa kiuchumi. Haya mambo matano ambayo tumeyapitia kwenye siku zilizopita, na naona nikuwekee hapa kwa ufupisho ili tuendelee kwa pamoja kabla mambo hayajawa mengi. Kesho tuendelea kukupa jambo la sita, na kadri Mungu atakavyotujalia kuendelea kujifunza toka kwenye mama huyu mwenye chupa ya mafuta. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Karibu kesho saa 12 asubuhi.